Mitihani ya marudio kwa watahiniwa wa darasa la saba kwenye maeneo ambayo mitihani hiyo ilifutwa kutokana na udanganyifu imefanyika kwa siku mbili, ambapo Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limekiri wanafunzi wengi wamejitokeza kufanya mitihani hiyo tofauti na matarajio ya awali. Nimezungumza na katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde juu ya mtihani huo wa marudio wa darasa la saba uliohitimishwa leo.
Mitihani hiyo iliyokuwa imeanza jana na leo tarehe 8, tarehe 9 kama tulivyoipanga, mitihani yote ilifika kwenye maeneo ya vituo vyote vilivyopangwa kwa usalama, na mitihani yote imefanyika kwa masomo yote salama kabisa. Tunashukuru kwa kweli, mitihani imeenda vizuri.
Kulikuwa na wasiwasi huenda hawa wanafunzi, kwa sababu wengine walitawanyika baada ya kumaliza mtihani, kukawa na wasiwasi pengine wengine itakuwa vigumu kujitokeza katika mtihani huo. Kuna tatizo lolote katika hilo?
Taarifa tulizonazo, mwitikio wa wanafunzi umekuwa ni mkubwa sana kwenye maeneo yote. Wapo wachache sana ambao hawakuweza kuhudhuria, sio kwa sababu pengine ya nafasi hii, lakini kwa sababu ya kawaida ya unavyofahamu kwenye mitihani huwa tuna wanafunzi wanaosajiliwa, lakini baadaye tuna wanafunzi wanaoitikia kufanya mitihani. Ni kama ilivyokuwa hata kwenye mtihani wa awali walipofanya, wapo waliokuwa wameitikia kufanya mitihani, waliokuwa wamesajiliwa, na wengine hawakuitikia kufanya mitihani hiyo. Hayo ni wachache sana, lakini mifano nilionayo ya dhahiri ya sasa hivi kwa Dar es Salaam hakuna hata mmoja ambaye hakuitikia, na walikuwa wengi sana hapa Dar es Salaam kama mnavyofahamu. Na kule Mwanza, vituo vyote vya Mwanza nina taarifa na wanafunzi wawili tu hakuweza kufanya mitihani. Kwa Chemba ambayo ilikuwa na wanafunzi wengi, ni wachache vile vile hawakuweza kufanya, wachache sana, ambao ni ukiangalia kiasilimia ni sawa tu na wale ambao hawakuweza kufanya kipindi kile mitihani hii ilipokuwa imefanyika.
Dokta, tufahamu pia ni udhibiti wa aina gani mmeuweka safari hii kuhakikisha kwamba hayatokei yale yaliyotokea?
Kama unavyofahamu, hata awali kulikuwa na udhibiti wa hali ya juu. Kama utakumbuka katika taarifa yangu, kamati zetu za mitihani za mikoa na za halmashauri zilikuwa na udhibiti wa hali ya juu wakishirikiana na Baraza la Mitihani la Tanzania. Ndio maana kupitia udhibiti huo waliweza kubaini uozo uliokuwa umefanywa na baadhi ya wale walidhani kwamba wangeufanya kwa kujificha. Kwa hiyo udhibiti ulikuwa ni wa hali ya juu, na kwa sasa hivi kamati zetu zilikuwa zimejiandaa kikamilifu, zilifanya uteuzi wa wasimamizi wa uhakika na ziliwapa semina zikawaapisha, lakini vile vile zilihakikisha kwamba mitihani iko salama muda wote na mitihani inafanyika kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo ambayo hutolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania.
Dokta, kama tunavyofahamu, kukitokea mtihani kama huu kunakuwa na bajeti inawekwa, lakini kwa haya yanayotokea sasa, mtihani umerudiwa, kunakuwa na bajeti ya ziada au kinachotokea ni nini? Hebu tuweke sawa hapa.
Ni jambo lililo dhahiri, kila kitu kina gharama. Kwa hiyo tunapokuwa tumetumia bajeti ya ziada kuhakikisha kwamba mitihani hii inafanyika na kwa ukamilifu kama ilivyotakiwa kupangwa, kunakuwa na athari hizo za kibajeti kidogo. Lakini katika mazingira hayo ndio maana unakuta serikali haiwezi kukubali wale wote wanaofanya uzembe wa namna yoyote kuwaacha wabaki hivi hivi. Ndio maana hatua kali zilichukua serikali dhidi ya wale wote waliosababisha kwa namna moja nyingine kuingiza serikali katika bajeti ndogo za ziada kuhakikisha kwamba wanafunzi wanatahiniwa tena. Na kwa sababu hiyo ndio maana tunatoa wito pia kwa kamati zetu za mitihani za mikoa na halmashauri na walimu wote na wale wote wanaopewa dhamana hii na nchi kuhakikisha kwamba wanazingatia viapo vyao ili kuto kuingiza serikali katika bajeti za ziada zisizokuwa na sababu.
NECTA imepata funzo gani kutokana na haya ili mitihani inayokuja, miaka inayokuja, tusiweze kushuhudia vitu kama hivi?
Kitu cha msingi cha kujua ni kwamba uadilifu ni jambo la msingi sana katika mambo ya uendeshaji wa mitihani ya taifa. Baraza la Mitihani ya Tanzania limekuwa siku zote mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uadilifu na uzalendo unakuwa ndio mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shughuli zote za kimitihani zinazingatia kanuni za mitihani. NECTA itaendelea siku zote kuhakikisha kwamba walimu wake na wale wote wanaohusika na mitihani ya taifa wanazingatia kanuni wakati wote, na pale ambapo watu watafanya uzembe wa namna yoyote, hatutasita kuwachukulia hatua bila kuangalia ni nani wala bila kujali ni nani amefanya hatua hizo za ukengeufu. Maadili yatalindwa siku zote kama msingi mkubwa wa Baraza la Mitihani.